Kuelekea kilele cha Kizimkazi Festival, basi tuone nani mkali, manake kila siku mnabishana kwa maneno. Mara hii tunataka tukabishane kwa vitendo, na kuanzia hapo ndo tutajua nani mkali, Simba au Yanga. Lakini jengine, hii pia itatupa fursa kukuza vipaji vya, kama tunajua ni ambao watakaocheza timu ni mashabiki. Kwa hiyo hii pia itatupa fursa kukuza vipaji kwa wale ambao watacheza mechi hii. Tutakuwa tuna watu wengi na watakuwa wana observe, kwa hiyo watakuwa wanaona nani mkali nani sio mkali.
Mimi niseme ni faraja kubwa kwa sababu inatuunga katika suala zima la kuleta umoja katika nchi yetu. Mheshimiwa Mama Samia sigeni ili kulifanya hapa. Mmeona jinsi alivyoshirikiana timu zetu kubwa Simba na Yanga huko, alivyochukua bidii ya kuungana nao katika michezo yote, mpaka akatangaza dau kubwa lile kwamba anayefunga atapata milioni ngapi? Alianza kwa 5, akaja 10 mpaka 20. Yote ni faraja kubwa ambayo kaionyesha Mama Samia. Kwa maana hiyo wenzetu hawa wakaona ipo haja na yeye kuja kumuunga mkono katika shughuli yetu hii adhimu. Niwapongeze sana msemaji wa timu ya Simba na timu ya Yanga. Dhamira ya Dr. Samia ni kubwa ya kuleta umoja na mshikamano katika nchi yetu.
Sisi kama Simba Sports Club tunayo furaha ya dhati kabisa ya kushiriki tamasha hili. Imekuwa ni shauku na ukuu kubwa yetu Simba kushiriki kwenye hili tamasha. Tamasha la Kizimkazi limezidi kuchanja mbuga, limezidi kuwa kubwa, limezidi kujizolea umaarufu. Na Simba tungependa kuona tunatoa mchango wetu wa kulifanya tamasha hili la Kizimkazi lizidi kuwa kubwa zaidi. Tamasha la Kizimkazi sasa linahama kutoka tamasha la eneo la Kizimkazi kuwa tamasha la wilaya, tamasha la mkoa, tamasha la Zanzibar, na hatimaye baada ya miaka michache ijayo litakuwa ni tamasha kubwa la kitaifa, litakuwa ni tamasha la nchi. Na sisi Simba Sports Club ndiyo wenye hii nchi, hivyo ni lazima tushiriki kinaga ubaga kwenye tamasha hili la Kizimkazi.
Ndugu yangu Ahmed Ally amezungumza mengi mazuri kuhusu ujio wetu na amezungumza mengi mazuri kuhusu tamasha hili la Kizimkazi. Jambo moja ambalo najua kwa uwezo wake ameishia ni kuahidi kwamba baada ya miaka miwili mitatu tamasha hili litakuwa la kitaifa. Huo ni uwezo wa Makolo. Sisi Yanga tukichukua jambo, sekunde hiyo hiyo linakuwa jambo la Afrika. Kuanzia sasa hivi tamasha la Kizimkazi Yanga tumeliweka mabegani, tunalipeleka Afrika. Hii sio timu ya kuwaza hapa. Timu hii inawaza wapi? Mambo ya ndani mwachie huyu, atalipeleka ndani. Sisi tumelichukua tunalipeleka kwenye ngazi za kimataifa.